Mimi nataka nimzungumzie Jay Moe kiukweli. Kiukweli, for the first time I think nimeona quality ya video yenye sifa ya kimataifa. Quality. Kwenye upande wa hip hop, quality. Haina mambo mengi. Casual, iko simple, ila quality yake ni ya kimataifa. Moccasin, sharo sana my brother Jay Moe. Kiukweli hapo amekuja kuonyesha hip hop inatakiwa kuwa vipi. Hip hop sio ugumu tu. Sio ugumu tu kuonyesha hip hop, hata quality na kuwa mbovu. Hapana bro. Moccasin ya Jay Moe imekuja, I think imekuja kutoa somo kwa vijana wa hip hop Tanzania. Wasanii wengi wa hip hop wanafanyaga mziki wa low quality wakiamini hip hop haina mambo mengi. Huo ni ushamba ushapitwa na wakati. Angalia Moccasin ya Jay Moe. Alafu angalia kaimba nini. Wimbo ni mkali, alafu angalia kaimba nini. Piga suti juu, chini mokasini. Yaani piga suti, alafu chini vaa moka. Mokasini. Unanielewa? Kiukweli na amefanya jambo sahihi kumshirikisha Country Boy. Kwa sababu Country Wizzy I think ndio nyimbo zake. Wametulia sana kiukweli. Kiukweli hili ni somo kubwa sana kwa wasanii wa hip hop. Yaani mimi unaangalia video wewe mwenyewe unafurahi. Alafu sio ugumu tu, angalia warembo waliotumika pale. Amechukua mrembo video vixen moja akakaa pale kanyoka. Video ina quality nzuri. Alafu video inaendana na kile kinachoimbwa. Video inaendana na kilichoimbwa kwenye wimbo. Kwa kweli hawa wasanii wa zamani, na ndio maana nimesema hata ukimuuliza nani mtaani kati ya wasanii wa zamani na wasanii huu wa sasa hivi, asilimia kubwa watu wengi watachagua wasanii wa zamani. They know, yani wale wanajua, wanazaliwa wanajua. Yani kama walizaliwa kuja kufanya mziki. Yani walizaliwa kuja kufanya mziki, na zamani mziki mkubwa ulikuwa ni hip hop. Unanielewa? Yani ukiona kabisa yani Jay Moe anachokifanya, unaona kabisa yani anawaprove madogo vitu vingi sana. Yani hip hop isimame kwenye hip hop. Wasanii wengi wanataka kuibadilisha hip hop iwe kama Bongo Flava, wakiamini ndio biashara. Sio kweli. Hip hop ni mziki wa duniani. Hip hop ni mziki wa dunia. Komaa kwenye quality ya mziki. Ule wimbo una package zote za hip hop. Zote. Flow za wasanii husika, flow ya Jay Moe, flow ya Country Wizzy. Swags kwenye wimbo husika, kwenye video. Jay Moe ndo mnyamwezi kabisa. Country Wizzy currently sasa hivi ndio msanii wa hip hop mwenye swaga yani. Ndio msanii wa hip hop mwenye swags, anavaa, anajua kuvaa. Country Wizzy huwezi kumtoa kwenye wasanii wanaojua kuvaa wa hip hop. Sijui nani anaweza kumpita Country Wizzy kwenye kuvaa. Anajua kutupia. Country Wizzy anatupia kwa swags. Country Wizzy ni msanii wa trap mkali, ndio king of trap Tanzania. Ndio mfalme wa trap kwenye hii nchi ya Tanzania, Country Wizzy. Kwa kiukweli kaenda kukutana na msanii mkali sana Jay Moe, hakuna doubt kiukweli. Mimi kiukweli nimeangalia wimbo nikasema kwa madogo kwenye upande wa hip hop wana vitu vingi sana vya kujifunza. Wala hawajaonyesha magorofa. Wala wenyewe wameonyesha tu, wameenda dukani, kuna suti, kuna vitu vimekaa, kuna moka. Video ikapigwa pale pale. Na video na quality zote, sini za kueleweka. Video haijaganda. Video ya, yani tuseme modern video kabisa. Jay Moe, shout out sana my brother. Kiukweli mimi naamini vijana wengi watakuja kujifunza vitu vingi sana kupitia kwa Moccasin ambao uko na Country Wizzy. Country Wizzy kaua. Kiukweli Country Wizzy kaua, wote wamekaza. Yaani ukiangalia Jay Moe hakutaka kukalishwa na dogo na kijana wake, na Country Boy kamwambia bro, mimi sasa hivi ndio king of trap Tanzania. Kwa hiyo twende tuchuane. Verse ya Country Wizzy ni kali sana. Sana. Na mimi naweza nikasema kiukweli Country Wizzy kamtikiza brother. Kamtikisa yani brother kwamba yo, yani kutikise kidogo. Kwa hiyo Moccasin kikweli ni wimbo wa hip hop wenye package zote. Modern hip hop. Wimbo ambao kila mmoja anaweza akasikiliza, mwanamke anaweza akasikiliza, mwanaume anaweza akasikiliza. Sio nyimbo za hip hop zinasikilizwa na watu wagumu tu. Even hata kama sio mgumu, hii ngoma utaisikiliza. Sio lazima uwe mgumu ndio usikilize Moccasin.
Kwa kweli Jay Moe, shout out sana my brother, wewe ni msanii ambaye unatakiwa uwe role model kwa vijana wengi sana wa hip hop. Nimeona comment za watu wengi wanasema imagine angekuwepo Mangwea kwenye hii video. Watu wengi wamemtaja sana Mangwea kwenye hii video. Na nahisi kwa sababu ilikuwa inaendana sana na Jay Moe. Watu wanasema imagine hii collab angekuwepo Ngwea. Yaani nimesikiliza sana kwa msikiza Ngwea, ukisikiza na yeye unaona kabisa alikuwa na fit kabisa yani. Kwa hiyo sana my brother Jay Moe, na mimi nashauri tu kitu kimoja. Kama kulikuwa na ngoma za Ngwea, mimi najua zipo nyingi sana za Ngwea. Mimi nahisi kuna haja ya kupambaniwa zianze kutoka. Leo tunaona wasanii wakubwa kama kina Tupac, akina nani, nyimbo zao zilikuwa zinatoka even hata walivyokufa. Kwa hiyo kiukweli hata kwa Ngwea, kwa ajili ya kusaidia familia yake na unajua na mama yake, kwa ajili ya kusaidia familia, hizo nyimbo zitoke. Zitoke tu watu wasikilize, watu bado wanamhitaji sana Ngwea. Hata kama ametangulia mbele ya haki, lakini mziki wake bado unaishi kwenye nyoyo za watu. Kwa kweli my brother Jay Moe, mimi najua wewe unajua kabisa kwamba Mangwea alikuwa na ngoma zake na uko karibu na maproducer, unaona wafahamu maproducer waliofanya ngoma za Ngwea. Kuna haja ya ngoma za Ngwea kutoka. Mimi naamini na wewe ulikuwa na collab na marehemu Mangwea. Kuna haja zitoke. Bado anahitajika sana. Nenda kasome comment kwenye wimbo wa Moccasin wa Jay Moe, ndio utanielewa kwa nini watu wanamhitaji sana Mangwea. Wanahitaji mziki wake hata kama yeye hayupo. Najua kuna mziki huko ma studio huko wapi. Utoke tu. Kwa hiyo sana my brother Jay Moe, umefanya video, umeprove kwamba wewe ni msanii wa zamani lakini unaweza ukafiti kwenye generation zozote zile. Umeprove vitu vingi sana kwenye ngoma ya Moccasin. Shout out sana my brother.